Bana, on to the next one, tuko na exclusive story kutoka kwa Mbosso pamoja na Diamond Platnumz bwana, wakati tunaelekea Iringa kwenye tamasha la Wasafi Festival, tukiwa tupo kwenye basi, Mbosso pamoja na Diamond waliletewa vichwa vyao vya cheni, vichwa vya cheni ambavyo vilikuwa vimepata hitilafu kidogo wakati wapo kwenye shows, tu umeelewa?
Mm. Mhm. Okay. Okay. Mm. Ah, okay.
Na vichwa hivyo bwana vya cheni vilikuwa vimeenda kufanyiwa marekebisho baada ya kupata hitilafu, na vililetwa na mwana ambaye anaitwa Brian ambaye ndo mmiliki wa kampuni ya Ice Jewels. Ice Jewels, niko sawa eh?
Okay. Uko sawa rafiki yangu.
Jewels.
Uko sawa.
Au sio bwana, kutokea Uingereza.
Uh-huh.
So tukapata nafasi ya kupiga story na Mbosso pamoja na Diamond kuhusiana na hayo marekebisho ya vichwa vya cheni zao.
Okay. Diamond.
So umeelewa? So
Hivi sio ni vito. Vito.
vichwa, yani ni vito ndio ni cheni, lakini kilichoenda kurekebishwa ni kile kichwa. So unajua kidani, yes.
Kidani. Okay. Maki umeniacha kidogo kusema vichwa.
Sasa mimi nimesema kichwa kwa sababu kidani.
Kidani. Eh.
Kidani. Hiyo inakuwa inakapoa sana Kidani.
Sawa. Uh-huh.
Brian ameniletea kichwa changu, kichwa cha Mbosso hiki. Kilizingua kwa sababu hizi loki zake zilikuwa tatu huko nyuma, kama unavyoona chuma zilikuwa tatu, kaenda kuziweka mbili kwa sababu moja ilitoka, kwa kaziweka mbili ambazo ziko strong zaidi. Kilikatika kwenye show ya kama sio Songea basi takuwa Sumbawanga, Songea nadhani. Kwa tumeenda, ameenda kukifix kidogo kiwe kigumu, hata ninavyokuvaa kwenye show kisikatike. Ndio leo kaniletea hapa, au sio bwana? Kama unavyokiona.
Nikumbushe tu kwamba cheni hizo ambazo Mbosso pamoja na Diamond wamezivaa ni za gharama sana kutoka katika kampuni hiyo ya Ice Jewelry ya Brian kutokea kule Uingereza, na cheni hizo zina hiyo lazima uipige chap chap hiyo.
Mm. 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 Okay. Unavyopita hapo. Sawa.
Ukisita tu unaharibu, umeelewa?
Ehe, sawa.
Kumbuka cheni hizo ni za gharama sana, si umeelewa?
Mm.
Ni zaidi kama ya mamilioni 300 hivi wametumia kwa ajili.
Wewe, yani hiyo ni kwenye shingo tu ya mtu.
Yaani hiyo ni kwenye shingo tu mzee wangu.
Imagine.
Watu hawataki, no fake details.
Nataka tu kuuliza, si since umesema no fake.
No. Hii ni gold.
Sawa.
Gold yenyewe, gold.
Hicho
Nikikutajia gramu zake hapa mdogo wangu huwezi kukaa hapa.
eh, sawa, sawa, sawa.
Umeelewa? So kampuni hiyo ya Ice Jewels ya Brian bwana imewatengenezea mastaa tofauti tofauti cheni.
Mhm. Ehe.
Mfano kama kuna mchezaji kutokea Manchester United Rashford, lakini pia kuna mchezaji kutokea Man City Foden, kuna msanii wa Marekani Swae Lee, kuna mchezaji wa Arsenal Thomas Partey pamoja na msanii kutokea Nigeria Davido Obio.
Sawa. Mm. Okay. Okay. OBO.
So umeelewa?
OBO.
So no fake details, na nimeahidiwa zawadi na bosi wangu
Jamani. Eh. So wacha na la Simba Dangote.
Masimba la Masimba Dangote, pengine naweza kaletewa hata ka bracelet fulani hivi OG.
We. Heshima yako mkubwa, heshima yako mkubwa, heshima.
Nikipewa nitakivaa nitawaambia jamani.
Hii kichwa changu niliperform kilikatika wakati nipo Ruangwa. Kwa ilibidi kitumwa Uingereza. Kwa kilienda Uingereza wameenda kurekebisha afu ndo wamerudisha sasa hivi. Kwa wamesema sasa wameweka kwa stronger zaidi hawezi kukatika.
So Iringa tutaivaa fresh kabisa.
Kuna sehemu zake, sio kila sehemu tavaa.